Waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, TWCC ni chama kikuu cha kuwezesha wanawake nchini. Ni taasisi ambayo iko mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, na tuna wanachama wa moja kwa moja 20,000, lakini tunafikia watu zaidi pia ya milioni 1 kupitia shughuli tunazozifanya hasa za utoaji taarifa za kibiashara kupitia mitandao mbalimbali. Aidha, katika kutambua na kuunga mkono pia juhudi za serikali katika kuwezesha fursa kwa vijana, ameeleza vizuri Mheshimiwa Rais wetu hapa kwamba tumeanzisha idara maalum inayoshughulika na masuala ya vijana wa kike na wa kiume na hasa kuwawezesha kuweza kunufaika na fursa kujiajiri. Ndugu waandishi wa habari, baadhi ya matukio na shughuli ambazo tunategemea zitafanyika sambamba na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, tutakuwa na kongamano la kuwezesha wanawake kiuchumi ambalo litaanza kule Pemba, Zanzibar tarehe 22 mwezi huu. Na kongamano hili linalenga kuimarisha wanawake, lakini pia kutoa fursa kwa wanawake kujadili fursa, mafanikio waliyopata kwenye biashara, lakini pia na changamoto ambazo zinahitaji kuendelea kufanyiwa kazi. Aidha, katika kongamano hili pia wanawake watapata nafasi ya kujifunza kutoka kwa wanawake ambao wamefanikiwa na watapata nafasi ya kusikia kutoka taasisi mbalimbali kuhusu huduma mbalimbali ambazo zinaweza kuwanufaisha. Lakini la pili, tukio la pili ni usiku wa mwanamke mfanyabiashara ambayo litafanyika kule Unguja, Zanzibar tarehe 26 wiki ijayo. Na hili tukio la usiku litakuwa la kipekee kutambua na kusherehekea mchango wa wanawake wa Kizanzibari katika sekta ya ujasiriamali, uongozi, uvumbuzi, ambapo tutatoa pia tuzo na kutangaza mafanikio ya wanawake katika sekta mbalimbali visiwani Zanzibar. Tukio la tatu ni maonesho ya wanawake na vijana ambayo yatafanyika Mlimani City kuanzia tarehe 1 mpaka 5 mwezi wa 3. Maonesho haya yatafunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 3 na yataunganisha wanawake na vijana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambao wameendelea kujiandikisha kushiriki. Tunategemea kupitia maonesho haya pia tuweze kutangaza bunifu za vijana wa kike, wa kiume, lakini pia tuna program mbalimbali ambazo tunafanya, tunashirikiana na wadau, tunategemea kwamba zitaonyeshwa pia. Lakini pia tunategemea kutakuwa na taasisi mbalimbali kwenye maonesho haya ambazo zitakuwepo pale kutoa huduma kama vile TBS, GS1, wakala wa vipimo, TRA, Kemia mkuu wa serikali, SIDO, UTT na wengine. Lakini pia tutakuwa na taasisi ambazo zinatoa huduma kwenye eneo la kilimo kwa wale ambao wanafanya kwenye sekta ya kilimo, kampuni zinazouza mashine, kampuni zinazotengeneza mashine kwa ajili ya wajasiriamali kama EFTA pia zitakuwepo. Ndugu washiriki, mwisho wa kujisajili kwa ajili ya kushiriki maonesho haya wajasiriamali ni tarehe 26 mwezi huu. Na kama ambavyo nimesema, maonesho yatazinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 3. Na tunafahamu mwaka huu maadhimisho yapo pia kitaifa na yatafanyika kule Arusha, mkoani Arusha, ambapo Mheshimiwa Rais pia atakuwa mgeni rasmi. Kwa sisi tarehe 8 tutaungana na Mheshimiwa Rais kule Arusha kwa ajili ya siku hii kubwa ya wanawake kitaifa Tanzania, lakini pia tukiungana na dunia nzima katika kuadhimisha. Lakini tukio la tano ambalo litafanyika ni tukio kubwa la kitaifa ambalo tutatoa tuzo za viwanda na biashara kwa wanawake wajasiriamali wanaofanya vizuri kwa msimu wa 2024-2025 ambazo zimepangwa kufanyika au kutolewa katika usiku wa tarehe 22 pale ukumbi wa The Superdome. Tuzo hizi zinafanyika kwa tambua wanawake wajasiriamali wanaoongoza katika sekta ya viwanda na biashara kwa ufanisi wao, ubunifu na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Na hii pia haya maadhimisho kama ambavyo nimezungumza ni awamu ya 5 tutakuwa tunatoa hizi tuzo. Kwa hiyo mwaka huu tutasherehekea msimu wa 5 wa utoaji wa hizi tuzo ambazo zimekuwa kwa kasi kubwa na zimekuwa tuzo kubwa kitaifa. Lakini kwa hiyo moja ya mafanikio ambayo tunayaona kama Tanzania na tunajivunia kutoka kwenye maadhimio yale ya ule mpango wa Beijing ni pamoja na sisi kwamba tumefanikiwa kuwa na rais mwanamke. Kwa yote ilikuwa kuna maeneo ya kiuchumi, kuna maeneo ya kiuongozi, kuna maeneo ya kijamii. Kwa hiyo ni wapi tumefanikiwa? La kwanza ni hilo, lakini pia na mengine mtasikia kadri maadhimisho yanaendelea. Na sisi kiuchumi tumeweza kufanikiwa kama mnavyofahamu, wanawake wengi wamepiga hatua kubwa sana kwenye biashara. Miaka hiyo ya 90 ungeulizia Tanzania ni nani mwanamke anamiliki kampuni, sidhani kama walikuwa hata wanazidi watu 10 wangapi. Lakini sasa hivi tunaona wanawake wengi kwanza wako kwenye biashara, zaidi ya asilimia 54 ya biashara ndogo nchini Ndogo na za kati zinamilikiwa na wanawake. Kwa hiyo ukiangalia ni hatua tumepiga, lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine tumekuwa na wanawake wengi sana wameingia kwenye biashara, wamekuwa walipa kodi wazuri, wanachangia uchumi wa taifa lao. Lakini hawa wanawake ambao pia wamefanikiwa kuingia kwenye biashara tumeona wamezalisha ajira na tunaona nchi yetu inapiga hatua. Kwa ni mafanikio mengi nchi yetu imepata, tumeona kwenye nafasi za uongozi ongezeko la wanawake wengi, lakini tumeona katika maeneo mbalimbali kwenye elimu, watoto wa kike. Kwa hiyo yote mliokuwa mnayaona, serikali inakuja na hiyo mipango ya kuhakikisha watoto wa kike wanapewa fursa ya kusoma ni sehemu ya kutekeleza hayo maadhimio ambayo leo ametufikisha hapa. Sisi sote tulioko hapa tumeweza kushiriki na kunufaika na programu mbalimbali za serikali. Jukumu la wanawake katika kukuza uchumi wa jamii halina budi kutambuliwa na ndio sababu tunafanya shughuli hii.
Maadhimisho haya ni maadhimisho makubwa kwa sababu moja, serikali yetu au dunia nzima wanaadhimisha miaka 30 ya mpango wa Beijing. Lakini na sisi pia TWCC pia tutafikia miaka 20 toka tuanzishwe. Kwa hiyo tumeona kwamba lazima mwaka huu iwe na mambo mengi makubwa. Lakini tunapoendea siku ya wanawake duniani, tumejipanga kwa mambo ambayo tuna ushiriki mkubwa. Kwanza katika maandalizi mazima ya kitaifa, na vile vile sisi kama TWCC tumejipanga. Kwa hiyo kubwa tunapenda kwanza kabisa kushirikiana na serikali na kupokea maelekezo ya serikali. Tunajua kabisa mambo mengi ambayo wanapanga. Kwa hiyo niseme tu sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wanawake wa Tanzania na sisi kama mnavyojua wafanyabiashara katika ngazi zote na katika sekta zote kuanzia Tanzania bara mpaka Tanzania visiwani, kote sisi tupo, na kwa hiyo tuna shughuli mbalimbali.